Yule Mwarabu bwana anataka kununua nyumba kina Saidi, ila mzee wao amekomaa kabisa, amekataa kuuza nyumba.
Yule mzee boya nini? Sasa anakataa kuuza nyumba hii, anataka nyumba mpaka imwangukie afe. Nyumba yake yenyewe imekaa kaa kaburi. Eh? Angekubali kuuza nyumba ili akajitibie kisukari apone. Mwisho wa siku atafute mke mwingine aoe. Sasa kama anakataa kuuza nyumba kwa hiari yake, atauza kilazima. Maana hizi biashara kama hujaziendea kimiujiza haziendi. Au nyinyi mnaonaje?
Aka nikome kidogo kidogo paka uzoee. We nilishakwambia yule mganga wako muongo, anachukua matembele anaanika juani tena anaponda ponda anakupa uoge, mambo yanaenda. Unaona wanavyofelisha vitu. Tutafute waganga Kongo, Peti Mugabo ni era neza ndenge nini bamutu ba Kongo ture monde katanse wherever you are. Waganga wako waongo.
Yule mzee tunampiga kurujuani mpaka anakufa. Alafu watoto wake tunapiga shiriki mubaya. Kila mmoja anamwona mwenzie afai, anamwona kama vile mwenzie anamroga. Kinachofuata sasa, wakiwa wanagombana, sisi sasa mastelingi watatu tunapeleka tajiri na wapa ofa yao. Wenyewe wanauza nyumba bila kupenda.
Sasa so usituletee yule muha. Maana yule anakudanganya Mkongo, lakini yule mganga muha. Mzee wa shem turashashe, urakoze chane, urakoze kushima. Hamna kitu.
Shoga yangu, yani nimechoka, nimetembea, miguu yote inajaa vumbi. Yani kuna mpangaji kanipa hela yake, nafanya kazi ya kuzunguka. Nimeshaila, nafanya kazi ya kuzunguka, chumba sipati. Yeye nafikia stage mimi hata mtoto akinisalimia mtaani hata kumpa mtusi. Mimi nimechoka afa nataka hela afa ananipa salamu. Ah.
Na sasa hivi ndugu yangu, kama tumejiambiwa shuzi la choroko, manake kila mpangaji tunampeleka kwenye nyumba hii siitaki, hii mbaya, bora hata wakupe cha mguu ndugu yangu, unatembea parara pecha lolo andundu ndo anchu, yani hamna hela.
Pole shoga yangu, maana sio kwa kuchanganyikiwa huko.
Huko kuna hamna hata chumba na watupie mpangaji jamani, unistiri mwenzio. Ah.
Yaani huko kwetu vyumba vyote vimejaa shoga yangu. Labda kama unaweza subira mpaka mwakani ndio mikataba yao inaisha. Lakini kwa sasa hivi upate kitu.
Mwakani.
Kivumbi na jasho.
Sasa hao wapangaji matofali ya kujengea nyumba. Mimi kwangu sitaki ujinga huo. Nyumbani kwetu sisi mpangaji akilipia kodi yake ya miezi sita, kikaa miezi yake hii miwili, namtafutia choko mchoko mpweza, nakwambia namfanyia vurugu, va garanti, nakwambia anaondoka nyumba huku anaitaka. Unakaje na mpangaji zaidi ya mwaka mpaka anakuzua na kufanana naye? Akikufia, hujui mtu alipotoka na maradhi gani, akija akikufia humo ndani. Ah, mimi sitaki ujinga huo aka.
Alafu kwanza, hivi unawezaje kukaa kwenye nyumba ya mtu, unazaa mtoto paka anaolewa, unakaa na kuambia mpangaji la ya kupanga nyumba ya kupanga lipa miezi mitatu, umelipa sana labda minne, lakini unakaa na kuambia paka nyumba inakuzoea, unafanana nayo, unajulikana kama wewe ndo mwenye nyumba, kumbe mpangaji kitu gani?
Hapo sasa.
Mfanya jambo bwana, acha kuzubaa. Utakwenda saluni ndugu yangu.
Mpangaji mzuri hawezi kukaa muda mrefu katika nyumba yako, sita siku moja hawezi.
Mimi mpangaji kwangu akikaa muda mrefu naenda kumroga. Au hata ukiona mpangaji kwako amefikisha mwaka mzima, nenda kamroge.
Sasa
Nyumba ione chungu hiyo mama, isijui kuna manini mapanya haya. Akikaa naona amejoka tu nitembea chwa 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 chwa.
Kunguni
Kunguni mama, kumbe hamna chochote.
ndoto za ajabu.
Unamuondoa yule mpangaji, unaingiza mpangaji mwingine.
Sasa
Unakaje na mpangaji zaidi ya mwaka? Mroge aondoke huyo.
sema na kitezo shogangu, sema na kitezo.
Akiondoka mama, unatafuta mpangaji mwingine unaweka, hujapata hela. Tumia
Macho.
Macho kitu gani sasa?
akili.
Usiambiwe ukweli ndugu yangu. Chukua, sema na kitezo bibi, choma dawa.
Ah.
Huwezi kuchukua mbinu hapa kwa watu wazima visheti.
Jamani, unakuta mpangaji anakupa hela yake kwa wakati. Unamfukuzia nini kama sio roho mbaya jamani?
Tunapoteza muda, aelewe huyu kama Zuzu.
kabisa kabisa. Wewe kama unataka nikuletee dawa leo, mimi nakuja usiku kwake uwanjani, nachimba kitu pale usiku pale.
Ndio.
Asubuhi wapangaji wote wanahama, wanagombana wenyewe kwa wenyewe,
Ai.
Sasa.
unawafukuza, unaleta pangaji wengine, tunawapangisha. Wewe unapata hela, mwenye nyumba na sisi tunapata hela bila kufanya maarifa kama hayo.
Na sisi tunapata hela.
Mjini tutaishije madalali?
Ah, tuishi babu we.
Sijui umeelewa.
Acha hizo bwana, wewe si ndugu yetu bwana, hebu fikiria kitu kama hicho.
Subiri nikwambie kitu kingine. Mpangaji akija kwako si lazima umpe mkataba. Sasa unamuonyesha mkataba. Unataka kukaa kwangu. Mkataba wangu mimi unasema sitaki wapangaji wagombane. Mpangaji akigombana na mpangaji mwenzie, kiatu.
Kiatu.
Na ukiona amekaa zaidi ya miezi miwili hata kukwaruzana ile hamna. Ah, ndio utumie akili mwenye nyumba. Toa neno kwa huyu, peleka kwa huyu. La huyu, rudisha kwa huyu. Lazima wakikutana pale lazima watagombana. Na
Macho.
Macho nini?
wakigombana pale pale, Unaambia mkataba wangu unasemaje? Sitaki wapangaji wa korofi, sitaki ugomvi ndani ya nyumba yangu. Haya, usiku huo yani hakuna kulala. Ina maana akishaona tupiga simu, tunatafuta wapangaji wengine tunawaleta. Sisi tunapata pesa, wao wanapata pesa, maisha yanaenda.
Mimi kwetu mpangaji akajifanya king'ang'anizi. Anafanya nyumba kama yake, hataki kuhama kama babake, kama pale pana musu kachangia tofali. Siku yake moja tu akichelewa kurudi nyumbani. Siku akichelewa kurudi nyumbani usiku tunamuitia mwizi. Namjazia raia, wanampiga marungu.
Swadakta.
Siku nyingine akichelewa tena kurudi namuitia tena mwizi. Piga marungu huyo.
Safi sana.
Akipiga marungu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yeye mwenyewe na vilago vyake kunju kunju anahama bila kuambiwa. Au mpangaji mwingine akijifanyia kichwa maji king'ang'anizi, hataki kuhama naye konki master. Anachomfanyia anajua, nambambikia kesi ya bangi. Muuza bangi huyo.
Polisi.
Yaani hapo ndo komesha.
Bado kabaka, kesi ya kubaka. Nampeleka polisi. Tena ndio mwenyewe polisi kabisa, namwambia huyo aende. Akitoka huko, subutu. Mwenye lazima ame mdogo mdogo.
Ndugu yangu, roho yako mbaya kama mwanajeshi kitengo cha mabomu.
Bila kuwafanyia hivyo, mpangaji ukicheka naye anaweza kukaa kwako miaka 10. Sasa akikaa miaka 10 sisi madalali tunaishije?
Hatuna pa kuishi.
Tunakula wapi? Kazi tunapataje? Kwa wewe kama mwenye nyumba, sisi tunaongea na wewe ndugu yetu, fanya kwa karibu na sisi, mbona mwenyewe unapata hela pia. Sio kama sisi tunakuchukua baranio.
Anatoa macho na nywele zake kama mizizi ya pweza. Sisi tunakuelekeza.
Mimi kichwani kwangu na mbinu kibao za kuhamisha wapangaji. Mpangaji kwangu akilipia kodi miezi 6. Ikishafikisha miezi 4 namtafutia sababu pale.
Sawa sawa.
Sikatoka kaenda zake kazini, labda kafua viwalo vyake anakwambia kavitandaza juu kamba shwa. Bibi napita navyo chumbani kwangu kwa.
Unaiba ndugu yangu.
We. Huyu wa kiume sasa, wa kike. Tuko jikoni pale. Namvizia tu. Kaeka jungu la kila ubwabwa, jungu la kila nyama, la maharage. Akinipa mgongo mama, kosa la jinai.
Kaisha.
Akai.
Masufuria yote napita nayo.
Akai huyo.
Akirudi kuja kupakua, anakuta majiko anamfanyia ng'oo. Hivi nikimfanyia mara tatu maneno afikio atakaa?
Hiyo ndio dawa yao. Wapangaji sasa hivi ni wasubada sana. Unakuta mpangaji amekaa katika nyumba ya kupanga